Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bintou Keita, ametahadharisha kuhusu njaa na kuzuka upya kwa magonjwa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Keita ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa uhaba wa chakula na magonjwa milipuko vinaleta wasiwasi mkubwa nchini humo. Mjumbe huyo pia ameelezea wasiwasi wake kuhusu vurugu zinazoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Amesema kuwa zaidi ya watu milioni 26 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, au asilimia 29 idadi ya jumla ya watu, wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Keita ameliarifu Baraza la Usalama kwamba ghasia mashariki mwa Kongo zinaendelea kukwamisha shughuli za kiutu katika hali ambayo mmoja kati ya watu watatu wanahitaji msaada, na kuongeza kuwa makundi yenye silaha yanayokadiriwa kufikia 122 yanaendesha shughuli zake mashariki mwa Kongo, eneo ambalo lina utajiri wa madini. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameelezea aibu iliyolikumba kanisa hilo pamoja na yeye mwenyewe kutokana na kiwango cha unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto uliofanywa huko katika taifa la Ufaransa. Matamshi hayo ameyatoa mjini Vatican katika mahubiri yake ya kila Jumatano kwa waumini, ambapo amezungumzia takriban watoto 330,000 katika taifa la Ufaransa ambao walinyanyaswa na mapadri na viongozi wengine wa kanisa hilo kuanzia miaka 1950. Amesema idadi hiyo ni kubwa na kwamba anaelezea masikitiko yake na mateso ya kiwewe ambayo wahanga hao wamekuwa nayo katika maisha yao. Papa Francis amewataka maaskofu wote na viongozi wa kidini kuchukua hatua zote muhimu ili kuzuia vitendo kama hivyo visijirudie tena. Aidha, Papa Francis pia amewataka Wakatoliki wa Ufaransa kuhakikisha kwamba kanisa linabaki kuwa ni nyumba salama kwa watu wote. Jumuiya ya nchi zilizoko kusini mwa Afrika SADC imekubali kuongeza zaidi uwepo wa vikosi vya kikanda vinavyopambana na waasi huko kaskazini mwa Msumbiji. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amethibitisha kurefushwa zaidi kwa muda wa vikosi hivyo siku ya Jumanne jioni katika mwisho wa kikao kisichokuwa cha kawaida. Awamu ya kwanza ya upelekaji wa vikosi hivyo ilipangwa kukamilika tarehe 15 katika mwezi huu wa Oktoba. Kikao hicho kimeitishwa kutathmini utendaji wa vikosi vya kikanda. Rais huyo wa taifa hilo Nyusi amesema kuwa Msumbiji iliridhishwa na tathmini iliyofanywa na kwamba hali imeimarika kwa kiasi kikubwa katika maeneo yaliyoathiriwa. Kikao hicho kilitoa heshima kwa wanajeshi waliofariki wakiwa kazini katika taifa la Msumbiji. Watatu hao walikuwa ni kutoka mataifa ya Tanzania pamoja na Botswana. Uamuzi wa mamlaka ya Somaliland kufukuza nje ya mipaka yake mamia ya watu ikiwa ni pamoja na wanawake na watoto waliokuwa wakiishi katika taifa hilo zaidi ya miaka 20 umezua sintofahamu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu la OCHA nchini Somalia pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yameonya kuhusu hatari ya mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Mamlaka ya jimbo la Somaliland lililotangaza uhuru wake tangu mwaka 1991 limetoa sababu za kiusalama. Maelfu ya watu kulingana na shirika hilo la OCHA tayari wamefukuzwa kwa nguvu wakati operesheni hiyo ambayo inaendelea. Watu hao waliofukuzwa ni pamoja na wanaume, wanawake na watoto kutoka kusini mwa Somalia, lakini ambao walikuwa wakiishi takriban miaka 20 katika eneo la Las Anod katika mkoa wa Sool huko Somaliland. Kwa mujibu wa chanzo kutoka shirika la kutoa misaada, watu hao walikusanyika kwanza katika uwanja wa mpira na kisha wakaingia katika malori 20. Wengi wao sasa wako karibu na maeneo ya Galkayo pamoja na Garowe katika jimbo linalotawala la Puntland. Uamuzi huo umesababisha kuongezeka kwa mvutano kati ya mamlaka ya taifa la Somalia ya Mogadishu na ile ya Somaliland. Kwa upande wa Somaliland, wanasema wakitetea operesheni yao kuwa wakimbizi hao wa ndani walikuwa wakiishi huko katika eneo la Las Anod kinyume cha sheria na walikuwa wakitishia wakazi wa eneo hilo kufuatia matukio ya hivi karibuni ya kiusalama. Lakini siku ya Jumapili Oktoba 3, Mohamed Hussein Roble, waziri mkuu wa Somalia, ambaye mara zote anachukulia Somaliland kama ni sehemu muhimu ya nchi yake, anasema amehuzunishwa na hatua ya Somaliland ya kuwafukuza raia katika nchi yao. Kwa upande wake, Umoja wa Mataifa umeonya juu ya mahitaji ya kibinadamu ya watu hao waliolazimika kuyatoroka makazi yao na kwamba kuna wasiwasi mkubwa wakati zoezi la kuondosha watu hao. Huko Guinea bado taifa hilo linasubiri uteuzi wa waziri mkuu mpya kutangazwa katika serikali, bila kusahau baraza la taifa la mpito. Taasisi hiyo ambayo itatumika kama bunge katika kipindi hiki cha mpito itaundwa na wajumbe 81 ambao watawakilisha watu wa tabaka mbalimbali katika taifa la Guinea. Kutokana na idadi ndogo na viti kwa asilimia 30 ya wanawake kama idadi ambayo inahitajika katika kila kundi, suala la kugawana nafasi limezua sintofahamu hasa katika mashirika ya vijana. Kwa jumla ya viti vitano vilivyotolewa kwa vijana katika baraza la mpito la CNT, kiongozi wa shirika la umoja wa wanawake Kadiatu Kanut anataka nafasi tatu zitolewe kwa wanawake ili mwanamke aweze kupewa nafasi katika maamuzi katika nchi yenye utamaduni wa mfumo dume ambao umeota mizizi. Amesema kuwa kwa muda mrefu ameshuhudia wanaume wakipewa nafasi 15 kati ya 20 na 10 kati ya 12, na kwamba anadhani kuwa ni muhimu kwa wao hivi sasa kuchukua nafasi hizo, na sio kwa sababu ya uwakilishi wa watu, lakini pia kwa uwiano wao kwa raia katika taifa hilo la Guinea, na pia katika njia ile ya kile ambacho anasema kuwa ni kuchangia katika taifa moja kwa pamoja. Hatimaye baraza la mpito limetangazwa katika taifa la Chad tangu siku ya Jumanne Oktoba 5, ambapo Harun Kabadi, spika wa bunge lililovunjwa siku chache zilizopita, ameteuliwa kuwa ni mkuu wa baraza hilo, uteuzi ambao haukuwashangaza wengi katika taifa hilo. Harun Kabadi mwenye umri wa miaka 73 hivi sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa baraza la mpito, bunge la mpito lililoidhinishwa na serikali ya kijeshi tangu kifo cha Idriss Déby katika mwezi wa Aprili. Wagombea wawili Harun Kabadi pamoja na Delwa Kasir, ambao wote ni wazoefu na maarufu katika siasa za Chad, walikuwa wanawania katika nafasi hiyo. Lakini baada ya mashauriano, mwenyekiti wa kikao alitangaza kuwa mgombea Kasir amejiondoa katika kinyang'anyiro na kumwachia spika wa zamani wa bunge kuwania katika nafasi hiyo. Dakika chache baadaye, wabunge walishangilia kwa kumpigia makofi na hivyo kumteua kwa maelewano rais mpya wa bunge la muda. Kwa upande wake, Harun Kabadi amesema atahakikisha taasisi yake inaifikisha Chad katika uchaguzi mpya na wa wazi. Amesema kuwa lengo lao sio kukinzana na serikali, lakini kuweka mazingira mazuri na kuhakikisha nchi hiyo inaondokana na kipindi cha mpito na kufanya uchaguzi wa wazi na usiobagua. Na polisi nchini Nigeria wanasema kwamba wamewakamata watu 20 washukiwa kuwa ni watekaji nyara wenye silaha kaskazini magharibi mwa taifa hilo, ambako utekaji kwa ajili ya kukusanya fedha kama kikombozi umeshamiri. Maafisa wamesema kuwa watu hao wanatoka katika magenge mawili ambayo yamekuwa yakiendesha harakati zao zaidi hasa kwa kutumia njia ya pikipiki katika ukanda huo. Katika taarifa yake, msemaji wa polisi Frank Mba amesema silaha za kisasa zikiwemo maguruneti za kiwango cha juu 11 na bunduki 11 zimepatikana. Washukiwa hao bado hawajafikishwa mahakamani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, washukiwa wakuu wakati mwingine hujifanya kama madereva wa mabasi ya kibiashara. Taarifa hiyo inasema kuwa wasafiri kutoka katika vituo vya magari hutoka na kuwafahamisha wajumbe wa magenge hayo ambao huwashambulia kwa kuwavizia katika barabara na kuwateka nyara watu wote ambao wanasafiri, na lengo likiwa ni kujipatia fedha. Nigeria imekuwa ikihangaika kukabiliana na ongezeko la wimbi la mauaji na utekaji nyara kwa ajili ya kupata fedha kama kikombozi unaofanywa na magenge ya wahalifu ya silaha yanayowalenga watoto wa shule, jamii pamoja na wasafiri. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.